Hello my people, my good people. How are you doing guys? Eh? Welcome, welcome, welcome to my YouTube channel. Karibuni tu sana hapa hivi tuweze kupata uhondo kwa vile mambo inaendelea. Hmm? Hope mnaendelea fiti. Before tuendelee sana, gonga like hapo hivyo, make sure you subscribe to this YouTube kama wewe ni mgeni ama namna gani. We like new people, we like visitors. Karibu sana na ukaribia tu kabisa kabisa kabisa. So guys, tuko hapa mara nyingine tena kwa sababu zile disappointments tumezipata kutoka kwa Baba Kafue. I know you are also disappointed kwa huyu mzee, ile mambo amefanya Baba Kafue. He is just a fool, he is just a fool, a stupid man. Yani I didn't expect such a things kutoka kwa huyu mzee. Sikuwa na expect ni kama kuna vitu kama hizi zinaweza patikana kutoka kwa mzee, ati mzee anaweza fanya vitu kama hizi. By the way, I've been respecting this old man kutoka kitambo, kutoka wakati aliapproach Senior Dave akitaka msaada vitu kama hizo, Senior Dave wakiwa na DCI Fred wakaweza kukubali, kwa sababu hiyo ndio kazi wanafanyanga, unaona, na they have been going up and down, up and down, up and down, wakijaribu kushughulikia huyu mzee, wanakosa mpaka hata chakula kwa sababu ya kushughulikia this old man Baba Kafue. Hmm? Tumewaona vizuri sana wakiwa na yule mwanamke mwingine mjinga wazimu pale ambaye anaitwa Mwikali, vile wameweza kumwongelesha pale vile wakina Senior Dave. By the way, I can remember very well huyu Mwikali wakati alikuwa anapelekwa pale kwa studio ya Senior Dave, this lady, this woman was very rude, alikuwa rude kabisa. Yaani hakuna kitu hakufanyia kina Senior Dave, matusi yote ndio hiyo, kumuongelesha vibaya, kufanya vitendo zingine hapo za aibu, lakini akina Senior Dave wamevumilia kwa sababu they knew what they were doing. Walikuwa kazi yao na mission yao ilikuwa ni kusaidia this mzee. Sasa nimeona hiyo mambo yote yenye wakina Senior Dave wamepitia akiwa ni Say Fred, yani tuseme Senior Dave fraternity, yani yote kijumla, ile magumu wamepitia pale mpaka sasa tunakuja, wanaweka gari mafuta, wanatembea wakijaribu kusaidia mzee ili aweze kupata bibi yake Mama Kafue ambaye alikuwa abducted, eh? Amechukuliwa na hawa huyu mama akiwa na watu wake pale, ameenda kufichwa kwa msitu pale ili waweze kupata mali. Unaona, kumbe hata hii yote ikifanyika ilikuwa inafanyika na mzee pia alikuwa na plan zake pia on the other side. Totally disappointed, totally disappointed. Gonga like hapo hivyo tukisonga guys, make sure you subscribe to this YouTube channel kama wewe ni mgeni. Tunasonga pamoja tukienda kwenda kwenda. Sasa mzee ameonekana akiwa mtu ambaye ni mwaminifu, amekuwa akionekana akiwa mtu ambaye ni mkamilifu, ni mtu ambaye ni mtiifu, mtu mwenye hana mambo mengi. Akitembea pale kwa msitu, wakienda hivyo wakiwa na kina Senior Dave. Nakumbuka kwanza akienda hivyo mpaka yani unamhurumia, unaona kweli mzee yani ana struggle tu kabisa, ati anapenda bibi yake tu kabisa, Mama Kafue. Hmm? Wanatembea mpaka pale kwa msitu, kumenyesha, mzee anatembea akiteleza, anaanguka, matope ndio hiyo. Wakina Senior Dave nao bado wanatia nguvu, hawarudi nyuma. Naona mpaka DCI Fred ameshika huyo kijana nyuma. Naona askari wenye wanashikanga anapiga jeki anapiga mtu jeki huko nyuma. Naona DCI Fred pia anatandika kijana jeki huko nyuma hivi, twende mpaka mzee anabaki kama huko ako, yani amechoka tu kabisa, anabaki mbali kabisa, mpaka tunahurumia mzee. Hmm? Mungu ni nani? Ndio huyu tumekuja, Mama Kafue amepatikana akiwa kwa msitu. By the way, kuna zile mipango ambazo zimepangwa nyingi sana against mzee Baba Kafue, wakiwa na Mwikali, wakiwa na Solomon, vile wanaweza kukidnap pia mzee wampatie dawa, vitu kama hizo, waende wammalize kitu kama hiyo, na mpaka tunamhurumia mzee kabisa. Sasa Mama Kafue alipatikana.
Wewe wakati mama Kafue alipatikana, uliona nini kilifanyika na mzee? Mzee alianguka akafaint. Hmm? Alianguka akafaint. Kwa nini alifaint? Do you know kwa nini mzee alifaint? Hata huwezi jua kwa, labda alifaint kuona mama Kafue labda ako pale amepatikana na hakuwa anataka labda vitu kama hizo, ili akuwe free kufanya mambo yenye anafanya. Labda huwezi jua vitu kama hizo. Hmm? Najua ndio tumekuja kujua mzee ni nani. Ndio tumekuja kujua mzee ni nani. Nia ya mzee hata labda si ati mama Kafue apatikane. Hapana. Alikuwa tu labda unapata ni kuhakikisha tu kweli ameenda hapatikani, ndio abaki akiwa free kufanya uovu yake, umalaya yake, ujinga yake yote, kwa sababu labda alijua vizuri sana huyu anaenda kwa jela, Mwikali anaenda kwa jela. Vile anaenda kwa jela, hao vijana wanaenda kwa jela. Sasa yeye atabaki akiwa free kufanya tabia zake zote akiwa peke yake huko nyumbani. Unaona? Kuna uwezekano mkubwa sana akuwe labda hata nia zake zilikuwa zinafikiria mambo kama hiyo. Hmm? Sasa mzee ndio huyu, wamepelekwa wote kwa hospitali juu mzee hana nguvu, sisi huku tunamsikilia huruma, tunamhurumia. Mama Kafue ndio huyo pia amekaa kwa msitu hizo siku zote, amekuwa akinyeshewa. To make the matter worse, hajakula kitu kwa hizo siku zote. Hata nimehurumia huyu mama kabisa. Kama kuna mtu nimehurumia na kama kuna mtu naombea maisha marefu na Mungu ambariki ni mama Kafue. Mungu ambariki tu kabisa kabisa kabisa. Senior Dave, DJ Fred bado hawajawaacha, bado wanawapigania mpaka kwa hospitali tunaona, Wanaenda hospitali pale, yani mpaka gari inaleta shida. Hebu imagine gari inaleta shida na jamaa wamekauka tu na ngori pale, wanasukumana na mzee na mama Kafue, nao magaidi wako pale pale. Hmm? Akapeleka magaidi kwenye waliopeleka kwa seli huko, mama Kafue ndio hawa, Baba Kafue wakapeleka hospitali, wakapeleka hospitali. Hebu angalia hiyo kushughulika yote, hiyo kusumbuka yote kwa sababu ya mtu mwenye hana asanti. Kwa hiyo wamefika hospitali pale, kwa hospitali wamewekwa kwa ward, waanze kushughulikiwa. Daktari anawashughulikia, wanatengenezwa, wanatengenezwa. Mzee kumbe hata nia yake ilikuwa labda wafike pale kwa hospitali hakikisha tu amewacha huyo wapi. Hakuwa hata mzee hakuwa amezirai. Hiyo ni kujifanya, alijifanya tu, ni kujifanya alijifanya, ndio labda tumsikilie huruma, kitu kama hiyo. Hakuna kuzirai, mzee alizirai hapo, ni kujifanya alijifanya mzee. Hmm? Ndio huyo anakuja anaacha, yani anawacha bibi yake pale kwa hospitali, anatoroka. Hmm? Amefanya karibu tuue daktari kwa maneno. Na daktari alisema kitu, daktari alisema kama labda huyu mtu anaogopa bill. Hmm? Anatoroka bill. Alikuwa na evil mind. Akatoroka pale. Kwanza daktari alisema alitoroka akajifanya alikuwa ametoka kwanza, akajifanya hata kununua kiberiti. Soja akamfuatilia akaona hiki kimutu hiki kuna vile kinataka, unaona, kikarudi. I think venye aliona soja anamfuatilia sana, anarudi, akarudi. Ndio akatime soja wakati ametoka hivyo kidogo, naye akachomoka, akachomoka akaenda. Kumbe mzee alikuwa na mambo amejipangia nyumbani, alikuwa na kinyangarika amejisetia nyumbani, anataka kwenda kusikia mzuri. Sijaiona mzee gaidi kama huyu, sijaiona mzee mwenye hana shukurani kama huyu, sijawahi ona mzee mwenye hana akili kama Baba Kafue. He is such a stupid mzee with no brains, mzee mwenye hana afikiria hata kidogo. Yaani bibi yake anasumbuka kwa hospitali, bibi yake anapitia katika maisha ngumu pale kwa hospitali, hata mtu wa kumwa company pale kwa hospitali kumpatia company hayupo. Akina Senior Dave ndio wanang'ang'ana kwenda pale kumwangalia, kumnunulia hata tumandizi pale, at least akule arudishe nguvu pale kwa hospitali. Na kimzee kimetoroka kimeenda kushughulikia mwili yake huko kando, Kushughulikia mahitaji ya mwili yake kule nyumbani.
Wakati mama Kafue hapa ambaye anampenda anadhania kwamba ni mwanaume mzuri kabisa, mpaka anasema vile ni mzuri, vile anampikia kamokimo, ati vile sasa wakiwa nyumbani na yeye atamshughulikia. Kumbe anaenda kumshughulikia kiunyama, kumfanyia dhambi kule nyumbani. Nimehurumia mama Kafue. May the Lord bless this lady. May the Lord be with this lady. Ampiganie tu kabisa hii hali ngumu yenye anapitia saa hii, amshindanie tu kabisa. Huyu mama Kafue, mnakumbuka wakiwa kwa gari wakienda nyumbani pale na Senior Dave, hmm? Walikuwa wanaenda wakiongea freely. Yaani huyu mwanamke anapenda Mungu, ni mwanamke mcha Mungu kabisa. Anazungumza akiwa freely na Senior Dave, na vile anamwambia vile baba Kafue nini na nini na nini anafanya nini, eh? Na kumbe hiyo mateso yote yenye alikuwa anafanyiwa na bibi huyu mwingine mdogo, mengi yalikuwa kwa mzee, mengi yalikuwa kwa mzee, yalikuwa kwa mzee. Ndio tumekuja kujua yalikuwa kwa mzee, na tunaona na Senior Dave ako roho safi bwana. Senior Dave ako roho safi. Senior Dave ako roho safi. Yaani si mliona hata aliona badala ya mama Kafue kwenda nyumbani na masaa imeenda na ni usiku na ni mbali, akaona kwanza mpatie tu mahali pa kulala kwanza atulie. By the way, mama Kafue alikuwa amechoka, hakuwa na nguvu kwa mwili, alikuwa so exhausted. Alafu pia tukiona, si mnaona bado hata yani hiyo kupigwa na hiyo baridi hizo siku zote, still bado huyu mama aliafford kukuwa na nguvu na kujitia nguvu na kuweza kutembea, unaona. Na daktari, despite daktari kuwa amemtengeneza tengeneza, pia yeye mwenyewe alikuwa na nguvu. Tunaona alala kwa studio ya Senior Dave, kuamka pale ndio hasa wakaanza safari ya kwenda wapi? Kwenda nyumbani. Alikuwa amefurahia sana, anarudi nyumbani, aenda akae na mzee wake, eh? Arudi akae na familia yake akiwa happy, very happy, very happy, very happy. Only kwenda nyumbani napatana na mambo mengine. Mpaka pale kwa uwanja ana explainia Senior Dave vile sasa hiyo shamba ni yao, vile wamerendisha hao watu wamejenga pale. Senior Dave akimuuliza kama ni permanent ama nini, vitu kama hizo, eh? Wakatembea wakaingia pale kwa nyumba, kanyumba mzuri pale hivyo, kuna watu wengine pale wamerent pale hivyo ndani, unaona. Kumbe pesa za mzee zinaishia kwa umalaya, pesa za mzee zinaishia kwa prostitute. Tumeona yani vile, unaona vile mama Kafue aliona kanyungu pale imewekwa pale kwa jiko, akasema ama anampikia kamukimo. Wow, such a wonderful lady, such a great lady, mwanamke mwenye roho safi, mwanamke mwenye hana mambo mengi, mama mzuri kabisa huyo. Hmm? Ati baba Kafue anampikia kamukimo, kumbe kamukimo yenye anapika, hmm? Anakoroga kingine ndani ya nyumba ambako ni kamwili yake yeye mwenyewe. Ni mzee mzima, lakini hana akili, hana akili kabisa. Kumbe jangili imejifichia mambo kwa nyumba. Hata nashukuru Mungu sana hakuweza kuhamu akina Senior Dave, hakuwatandika Senior Dave, kwa sababu unajua hata angechukua kitu kama kisu kwa hiyo nyumba. Mungu tu ni mwema. Hmm? Wakina Senior Dave walimwambush tu mara moja. Kwa sababu angefanya kitu mbaya sana na hata angemuumiza huyu mama sana. Mnaona venye aliingia kwa nyumba vile alijaribu kusukuma mama Kafue. Karibu amhamu tu kabisa. But Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri kabisa, aliweza kumpigania mama Kafue na kumshindania. Mama Kafue aliweza kujitia nguvu hata kama hiyo mambo ilikuwa hivyo. Lakini aliweza kulia bwana mpaka nikamhurumia. Ati heri Mungu tu anichukue. Heri Mungu tu anichukue. Hiyo machozi haitawahi pita hivyo. Lazima Mungu atampigania. Lazima Mungu atamshindania huyu mama Kafue, lazima Mungu atampigania. And mzee atakuja kulipia hii yote yenye amefanyia mama Kafue, atakuja kuilipia. Atakuja kuilipia yote, lazima alipie. And this mzee, naomba tu hata hiyo makende yake hiyo ifure kabisa, mpaka akienda kuingiza hivi anasikia uchungu, ifure kabisa mpaka itoshane hivi kabisa, mpaka watu wakuwa wanamtoroka wakimuona hivi. Hmm? Aibu apate aibu tu kabisa, huyu mzee apate aibu kabisa, basi mpaka asikuwe anatoka kwa nyumba, kwa akufia mpaka huko kwa nyumba tu.
Huwezi fanya huyu mama kama huyu kitendo kama hiyo, mwenye amekurespect hiyo muda yote, amekuwa akikushughulikia, umemtenda dhambi, hmm? Umekuwa ukimtenda hizo dhambi zote, huna hata huruma, na unajifanya hapo, unajifanya hapa vile hatunampenda, vile hatunamjali, kumbe back yake, kwa mgongo yake unafanya mambo, unamshinda, uko na mapanga umeziweka hivi kwa mgongo yake, unamuumiza. Mzee mjinga kabisa. And what I can say on this, this mzee must pay back pesa zenye Senior Dave ametumia kwa hospitali, hizo more than 80,000 zenye Senior Dave amekuwa akitumia pale kwa hospitali kulipia hii bill, na zile pesa zote zenye amekuwa akitumia kwa hii mission, huyu mzee lazima anafaa arudishe hizo pesa. Senior Dave, you must be paid back your money. Na please, DCI Fred, come in rescue of your brother mother. Mkuje msaidie hao, ukuje usaidie hao watu. Huyu mzee inafaa kuwa naozea ndani kabisa. He is just a foolish man, mzee mwenye hana akili. Pesa za Senior Dave zirudi, na tafadhali kama itawezekana tu, mimi sioni haja hiyo mzee kuishi kwa hiyo nyumba, hiyo mama Kafue kuishi kwa hiyo nyumba. Akina Kafue tu, yani wamchukue tu wamtafutie mahali. No wonder akina Kafue hawataki mambo ya huyu mzee. Mlisikia mama akisema vizuri sana, Baba Kafue walikosana na wakina Kafue. Ni kwa nini walikosana? Ni kwa sababu ya tabia zenye mzee Baba Kafue ako nazo, ushoga yenye Baba Kafue, yani umalaya yenye Baba Kafue ako nayo, ndio ilifanya akina Kafue wamdharau, wamkatae na wamtupilie mbali, na hawatakaki mambo yake kwa sababu ya hii umalaya yenye anapiga, mambo ya wanawake amejaza kwa akili. Kazi yake tu, Kazi yake tu ni umalaya, yani anapiga tu umalaya. Ndio ilifanya akina Kafue wachane na mzee. But mimi naomba Mungu mwenye aliweza kuokoa mama Kafue kutoka kwa hiyo msitu, kutoka kwa mikono ya hawa watu wote waovu, huyo Mungu azidi kumbariki, kumtia nguvu, kumsongeza mbele na ampatie mahali pengine pa kuishi, asikae na huyu mzee, huyu demon, huyu shetani mkubwa, asikae na yeye. Wakina Kafue na sister yake, si ni mwalimu? Hmm? Sister ya Kafue ni mwalimu. I think itakuwa ni vizuri sana pia washikane pamoja, watakuangalia huyu mama yao, wamtafutie mahali akae mahali ambapo hapana stress, at least aweze kuheal, aweze kuheal. Cause hii ni kama depression direct. Hmm? This is like depression. Huyu mama anaweza shikwa na depression bwana, anaweza shikwa na depression kabisa. Yaani mama hajapona kutoka hospitali, kufika nyumbani ndio huyu malaya ako na mtu mwingine pale kwa nyumba, anakataza asiende kwa hiyo room, kumbe anajua chenye ameficha kwa hiyo room. Hmm? Ai, huyu anafaa apanishiwe. Mungu ampanish tu kabisa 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 kabisa. Hmm? Nataka wache tuone nani mwingine. Mama Kafue atoke tu tuone nani mwingine atakuja kuishi na huyu mzee. Akufie tu kwa hiyo nyumba akiwa peke yake. So stupid, so stupid man. Yani nimesikia nikimshika hivi naweza tu mkula na meno. Nimkule tu na meno hivi kabisa, lakini hawezi hata kulika. Hawezi kulika, hawezi umika hata kabisa. Kwa sababu hizi ufala zenye anafanya hapa hivi. So stupid, so stupid. Hmm? Shida ni problem kabisa. Guys, kama huja subscribe, please make sure you subscribe to this YouTube channel, like, comment and ring the notification bell, kwa sababu hii channel ni yetu sisi wote. Tunakuja hapa tunaongea maoni kila mtu ako nayo, tunazungumzia hapa hivi, tuna appreciate each other, tunasonga mbele guys. So guys, I love you so much guys. Like, comment and subscribe to this YouTube channel before you leave guys. Thank you so much and be much blessed. Mungu awabariki, tukizidi kuombea akina Senior Dave kwa kazi mzuri ambayo wanafanya na challenges zenye wanapitia nyingi kabisa. Na hii kazi yenye amepewa na Mungu ni kazi ambayo iko na challenges nyingi sana. Na hii ndio, by the way, hii video ndio hii yenye tumeona, hii ndio iko na challenge nyingi kabisa. Nyingi kabisa. Kuchoka ndio hiyo, na pia staffs zako umetumia, pesa zako umetumia zote, na bado unakuja kupata kwamba ni disappoint tupu, disappointment tupu. But Mungu ataweza kufanya kazi yake, Mungu atapigania akina Senior Dave. Tunajua amewapitishia katika hii mambo yote kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo amewapangia pale mbele. So Senior Dave, DCI Fred na timu yote, Jitieni nguvu. Mungu ako na kitu mzuri ambayo amewawekea mbele. Msikufe moyo kwa sababu ya hii mambo ambayo imetokea. Hapana, msikufe moyo. Nyinyi fanyeni kazi ya Mungu. God is the only one who will pay you kwa kazi ambayo mnafanya. Nyinyi ni watu wa maana kabisa and we love you guys. We love you, we love you, we love you. Thank you so much.